Kama unavyoona, hilo ni soko la kuuza senene kwa bei ya rejareja na kwa bei ya jumla, watu wakipambana kupata senene kwa sababu ni chakula cha heshima kwao. Hapa ni mkoani Kagera, wilaya ya Muleba, ambapo senene kwa wiki hii walikuwa ni wengi sana, watu wakijishambulia na kujinyakulia senene. Karibu tujue mengi kuhusu senene.
Wa kipindi cha Ujue Mkoa Wangu, karibu tena kwenye kipindi cha Ujue Mkoa Wangu. Siku ya leo tunakuletea asili yetu wana Kagera, asili ya watu wa Haya. Siku ya leo niko sehemu fulani hivi, nimekutana na vitu vizuri sana, vitu vitamu. Kama unaweza kuona hizi tunaita senene, Wahaya wanaita ensenene. Hakika ni tamu sana. Hem, tuonje kwanza tuone kama ni tamu sana. Kwa kweli senene ni watamu sana. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo niko na mama mjasiriamali ambaye yeye amejikita sana kwenye hii shughuli ya senene. Anazijua senene zilivyo, na kama unavyojua senene zinapatikana Bukoba kwa Wahaya tu. Huko kwa Wasukuma hawana senene, watu wa Chaga wangu hawana senene, watu wa Moshi huko hawana senene, Singida hamna senene. Labda tuwatumie kutoka Bukoba. Karibu sana mama, utuambie unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Nashukuru kwa jina ni maarufu kwa jina la Mama Mchungaji. Nafanyia vijio vyangu viko stendi Muleba. Na mradi huu wa senene tumeanza 2011, tushauzoea kuandaa. Tunaandaa senene, tunauzia watu rejareja, jumla. Tega senene kutumia mabati, tuna mabati, tuna nini, tuna mataa tunawasha hapo. Senene ikishapatikana huwa ninaandaa kina mama wanachambua senene, alafu wakimaliza kuchambua na kaanga. Tunao wateja wa jumla, tunao wa rejareja. Vijio vyangu viko stendi Muleba kama nilivyowaambia. Kwa hiyo process ya kuandaa ndo hivyo. Ina maana kuna wamama zaidi hata ya 100 ninawaajiri kwenye kuchambua. Kwenye vituo vya senene pale ninapotegea huwa kuna vijana wanaweka kama walinzi, yote ni ajira. Kwa hiyo ina maana hapa senene kweli zinatukwamua kimaisha. Kupita kwangu mimi, kupita kwa wamenyaji, kupita kwa walinzi. Yaani kila mtu nakuta anapata kulingana na Mungu alivyopangia.
Yes, kama unavyojua senene pia huwakomoa kiuchumi pale inapotumika kama biashara. Watu wengi wamekuwa wakitumia senene pia kukwamka kiuchumi. Leo ningependa mama atuelezee namna senene wanavyoandaliwa kuanzia hatua ya kwanza kabisa mpaka hatua ya mwisho ya kupata product kama hii hapa ambayo ukila unasikia utamu wa kutosha. Basi mama, naomba sasa utuambie wakati mnaandaa senene kuna aina ngapi za uandaaji wa senene mama?
Huwa tuna aina mbili. Zipo zinazomenywa tunazikaanga na mafuta. Zipo zinazochemshwa huwa tunazibanika za moshi kwa sababu ya wale ambao hawali mafuta. Ina maana zile tukishazibanika tunazichambua, alafu ziko special kwa kula ambao hawapendi kula mafuta.
Aha. Kwa hiyo kumbe kuna senene wale wa kukaangwa kwenye mafuta, lakini pia watu ambao hawatumii mafuta, wale ambao dokta wamewambia nyie hamna kula mafuta, hamna kula vitu vya mafuta mafuta, wao wanabanikiwa senene. Wanawabanika senene vizuri kabisa, wakisha kauka unaweza kula ukapata burudani. Mama, una jambo jingine labda la kuambia labda watu wengine ambao wao si asili yao sio Wahaya, waambie labda utamu wa senene ni nini mama, waambie utamu wa senene hao.
Senene ni tamu, senene ni kitega uchumi, anayetega, anayeokota, anayemenya, anayelinda, hata mlinzi huo niliokuambia, huwa kila mtu anapata Mungu kulingana na alivyo nani, kwa sababu akiokota anauza, akiuza anaingiza kipato. Ina maana tukimenya kuanzia saa 4 usiku wamemenya, bado wanamenya, ina maana ukishatoka kila mtu na cha kwake.
Unaweza kuchukua nafasi hii na wewe ukajiajiri kwa staili hii. Senene wanapatikana bure kabisa na mikoani tunatuma. Ukihitaji senene wa aina yoyote ile, wewe tuagize tu, sisi mikoani tutakutumia. Ujue mkoa wangu ni shida baba. Asante sana mama, Mungu akubariki.
Amina.
Okay.